Mathayo 6:19, 21. Ya, utasoma, lakini inahusiana na kwamba msijiwekee hazina duniani. Hazina mfano wa vitu vya thamani. Kibiblia ni namna ya vitu au matazamio ya vile unavyowaza kufanya. So when the Bible say tusijiwekee, mara nyingi vitu tunavyohangaikia tumevipa kipaumbele kiasi ambacho, yani vitu vingi ambavyo tunavihangaikia tumevipa kipaumbele sana kuliko mambo ya Mungu, kiasi ambacho vitu hivyo vinapokosa kutimia au hata vikitimia kuharibika ama kupungua ama kwenda tofauti na vile tulivyoomba au kwenda na vile ambavyo tunavyotarajia, namna yetu kwa Mungu inapungua au upendo wetu kwa Mungu unapungua. Why? Ni kwa sababu mioyo yetu badala ya kufungamana na yeye ambaye amevifanya hivyo vitu, imefungamana na vile vitu ambavyo tumepewa na yeye aliyevifanya hivyo vitu. So unahitaji kuangalia kwamba moyo wako umefungamana na nini. Maanake kama umefungamana na vitu vya kuonekana, maanake vile vitu vitakavyoharibika, na kama uliomba, maanake upendo wako kwa Mungu utapungua, kwa sababu wengine upendo wao kwa Mungu umekaa kwa sababu fedha wanazo, wengine wanampenda Mungu na kuja kanisani kwa sababu nyumba anazo. Unahitaji kujua siku utakapoingia kwenye shida ukauza hiyo nyumba au ukamkosa huyo mke ambaye umeweka mtazamo wako wao watoto, upendo wako kwa Mungu utaendelea? So tusijiwekee hazina duniani, hazina jiwekee mbinguni. Toa matoleo, mtumikie Mungu, sacrifice yourself katika sadaka zako, mtumikie Mungu, tembelea wahitaji, watendee. Kule ndo ambako unawekea hazina isiyoharibika ambayo inakuletea matokeo baadaye. Siku unapokuwa na shida, Mungu anaangalia huyu alifanya. That's why Hezekia Mungu alimuongezea miaka mingi. Why? Kwa sababu hazina ilikuwepo. Ndio maana hata alipomkumbusha Mungu, kumbuka pale nilipotoa, kumbuka pale nilipofanya, Mungu alimponya na kumwongezea miaka. So zile hazina au zile sadaka zinanena, zinaomba badili yako pindi unapochoka au pindi unapopitia situation ngumu. So usijiwekee hazina duniani. Ndiyo maana ilineso pesa tutafute, mali tutafute, kazi tufanye tena zaidi, kwa sababu Biblia yenyewe inasema asifanya kazi na asili. But angalia moyo wako umefungamana na Mungu au na vitu alivyovifanya huyo Mungu. God bless you.